In that moment bado nikiwa home, Fortune tukichat naye akaniuliza, nani Joel anaendanga wapi gym? Nikamwambia mi sijui, but in real sense nilikuwa najua. Akaniambia ameniambia anaendanga TRM. Nikamwambia ni mbali, twende Makotel. Nikamwambia hata niliona hizo makaratasi za Makotel. Akaniambia sawa basi tunaweza enda tukamsurprise huko TRM. Nikamwambia hapana, we mi siwezi. Akaniambia mimi unajua watu wananijua na mi nitaenda nimejicover juu mi ni celebrity. Nikaambia mimi sikuwa nakujua, nimekujua tu through Joel. Venye hiyo statement alienda akageuza kuambia Joel ati mimi nilikuwa nimempangia ati nitamtumia watu majambazi wamuue akiwa huko akiwa gym. Sijui juu nilisikia tukiwa kikao yenye tulienda kuongeleshwa, kasema nilisema nitaenda kumtumia majambazi akiwa gym. Nikashangaa, nikashtuka. So tukitoka home tukarudishwa, tukapitana na Joel hivyo akaenda. From that day tulikuwa tunapitananga tu kwa nyumba, tunapitana tunapitana, kuna mtu anaongelesha mwingine, tunapitana until like 3 days ama 4 akiwa ameenda, akaniandikia message ya anahama, anatafuta nyumba ahame from Januari, ilikuwa Disemba, kila mtu ataishi peke yake. Nikanyamaza tu. Akaniambia niweke title deed, logbook za gari pamoja, atazikujia na birth certificate ya watoto. Nikamuuliza birth certificate unafanyia nini na mimi ndio nitabaki na watoto? Akasema nisitake kujua, kwani mi nataka kwenda nayo nichukulie loan kwa bank. Nikaachana naye. All along naongea na Mwikali, akaniuliza, do you suspect your husband anakucheat na Akamba lady? Nikamwambia no. Akaniambia I suspect anakucheat na Akamba lady na huyo Kamba lady amemwendea Kitui, ogopa Wakamba, mi nawajua my dear. Nikamwambia no, mi sijui. Sasa nikiwa home before nitoke, nikamuuliza tu, he, unaolewa lini? Akaniambia ataolewa, kuna miradi wanapanga na boyfriend yake wa 6 years Mkikuyu, wataoana. Hadi akaniambia ataland na ndege juu yeye ni celebrity, na akaniambia mimi na Joel tutakuwa wasimamizi wake, kwa sababu boyfriend yake ameinteract na Joel na Joel akamwambia we are prayerful, na yeye anataka watu prayerful wafanye nini, wamsimamie harusi. Nikamwambia tu ni sawa. So all along hii mambo ikiendelea, hata venye nilirudi tunakutana na Joel atuongei, mimi naongea tu na yeye. Joel akakuja siku akienda nyumbani Christmas, akaniambia rafiki yako mwenye unaambianga kila kitu ni yeye anakujanga kusema. Alipoenda nikauliza Mwikali, akasema ai, mi sijaimwambia, kama alisema hivyo hata nitamblock, siongeangi na yeye, hatuongeangi vitu kama hiyo. Nikamwambia tu ni sawa. So akaenda home, ilikuwa the 24, the 25, nikapigia wazazi juu tulikuwa twende wote, wakashangaa sijaenda, nikawaambia, wakajaribu kumwongelesha. Venye alirudi Nairobi hakurudi kwetu, hatujui ni wapi alienda, juu mimi hakuniongelesha na sijui sister yake hata ni yeye aliniambia wamerudi. So from there tukakaa, brother yake akaniambia we go home tuongee. Before watoke home, brother yake alikuwa ameniambia we kuja kuja tuongee. Nikaambia Fortune, brother yake ananiambia tuende, akaniambia hapana, kama huyo jamaa mwenyewe hajakwambia uende usiende, huyo amekudharau, acha mwenyewe akwambie uende ndio muende uende. Nikaacha. So brother yake akaniambia nilikwambia ukuje, wazazi wakaniambia nilikwambia ukuje. Tukakaa, nikaenda home date 27, na yeye akakuja, alikuja date 28 ama 27, the same 20, I think 27 ama 28 December 2023 akakuja. Alikuwa ndio hapo tulinotice ame change dressing code and everything, kunyoa. Akasema yeye anataka break, anataka tu break kidogo. Tukaambiwa na wazazi Kwa sababu mumetoana mbali, tunawapea 14 days mwende mkae chini mjulika, muangalie mahali mmetoana. Mkirudi after hiyo 14 days, ukirudi ukisema hivyo, tutaenda kwa kina Terry juu tulimchukua officially, tuende tuelezee wazazi wake. Venye alienda akarudi Nairobi, akakaa like 3 days, akaniandikia message akaniambia yeye atakuja kikao, niende nitafute venye nitalea watoto wangu nikae na wao. Nikaambia babake, akasema he, sasa huyu tutamfanya nini? Tukakaa. Kesho yake mi sikumjibu, akapigia.